Yes, ebana, mambo vipi mtazamaji wa Koba TV? Mimi niseme asante kwa kuendelea kuwa nasi, asante kwa kutuchagua hasa katika masuala ya kimichezo na burudani. Jina langu ni Eric Faulens, Koba OG, Koba Original, niko hapa kukusogezea kila ambacho kinajiri katika nyanja za kimichezo na burudani. Kabla hatujaendelea, ni kukumbushe tu kusubscribe na kugusa alama ya kengele ambayo iko chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata kila ambacho kinawekwa katika channel hii. Bana, basi leo tuko na taarifa kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, naizungumzia CAF, ambapo usiku wa Desemba 11 mwaka huu 2023 limefanya hafla ya utoaji wa tuzo mbalimbali kwa wachezaji, makocha na vilabu vya barani Afrika. Tuzo hizi zinahusisha timu za taifa za Afrika, lakini na vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi mbalimbali barani Afrika. Kwa upande wa wachezaji, tuzo hizi zinajumuisha wachezaji wote wa Kiafrika hata kama wanacheza katika vilabu vilivyo nje ya bara la Afrika. Naam, basi hafla hiyo ya utoaji wa tuzo hizo imefanyika pale katika mji wa Marrakesh nchini Morocco, na hizi hapa ni baadhi ya tuzo ambazo zimetolewa jana. Basi tukianza na tuzo ya kwanza ni tuzo ya timu bora ya taifa ya mwaka ambayo imeenda kwa timu ya taifa ya Morocco kwa mafanikio makubwa ikiwemo kufika nusu fainali ya kombe la dunia mwaka 2022. Wote tunajua ni kwa mara ya kwanza timu kutoka Afrika kwa miaka ya hivi karibuni kucheza nusu fainali ya kombe la dunia. Bana, basi tuzo ya pili ilikuwa ni klabu bora ya mwaka kwa upande wa wanaume ambako tuzo hiyo imekwenda kwa National Al Ahly ya nchini Misri. Al Ahly tukumbuke ni mabingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, yani Champions League, wakikunyuga au wakiibuka kidedea mbele ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco kwa jumla ya bao 3-0. Yani mechi ya kwanza ilipigwa nchini Morocco ikimalizika kwa bao 1-1, alafu mechi ya marudiano ilipigwa pale nchini Misri ambapo Al Ahly aliibuka kidedea kwa ushindi wa bao 2-1. Bana, basi tuzo ya tatu ilikuwa ni klabu bora ya mwaka kwa upande wa wanawake ambako imekwenda kwa Mamelodi Sundowns ambao pia ni mabingwa wa klabu bingwa kwa upande wa wanawake, wakimkanda Sporting Club ya Casablanca kwa jumla ya bao 3-0. Basi tuzo ya nne ilikuwa ni kocha bora wa mwaka kwa upande wa wanawake ambao tuzo hiyo imekwenda kwa Desiree Ellis. Huyu ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Afrika ya Kusini akiwaacha mbali sana wapinzani wake Jerry Tshabalala wa timu ya wanawake ya Mamelodi Sundowns na Renard Pedros wa timu ya wanawake ya Morocco. Kocha Ellis mwenye umri wa miaka 60, mafanikio yake makubwa ni mwaka 2022 akifanikiwa kubeba ubingwa wa WAFCON pamoja na kuifikisha timu ya wanawake ya Afrika ya Kusini katika hatua ya 16 bora kwenye kombe la dunia iliyofanyika pale nchini Australia. Naam, basi tuzo ya tano ilikuwa ni kocha bora wa mwaka kwa upande wa wanaume, iliwahusisha kocha Aliou Cisse wa Senegal pamoja na Abdelhak Benchikha wa Algeria ambaye kwa sasa ni kocha mkuu wa klabu ya Simba. Na tuzo hiyo ikienda kwa kocha Walid Regragui ambaye alifanikiwa kuifikisha timu ya taifa ya Morocco katika hatua ya nusu fainali ya kombe la dunia. Tuzo ya sita ilikuwa ni tuzo ya goli bora la mwaka na tuzo hiyo ikienda kwa Mahmoud Kahraba wa klabu ya National Al Ahly ya nchini Misri alilofunga dhidi ya klabu ya Al Hilal ya nchini Sudan akiwapiga chini washindani wake au wapinzani wake Alex Ngonga wa TP Mazembe, Dango Ouattara wa Burkina Faso, Jennifer Woswa wa Ghana anayekipiga katika klabu ya Ampem Darkoa, Khaled Bizlu wa Algeria ambaye anakipiga katika klabu ya USM Alger, Mahmoud Saba wa Misri ambaye anakipiga katika klabu ya Pyramids ya Misri, Mohamed Dhu wa Tunisia ambaye pia naye anakipiga katika klabu ya National Al Ahly ya pale Misri. Mpinzani mwingine ambaye alipigwa chini na Kahraba ni na N'Guessan Koffi wa Ivory Coast ambaye anakipiga katika klabu ya Sporting Club Casablanca. Mshindani wake mwingine ni Patient Mwamba wa DRC Congo anayekipiga katika klabu ya TP Mazembe. Mwingine ni Saul Coco wa Equatorial Guinea anayekipiga katika klabu ya Las Palmas. Mwingine ni Teboho Mokoena wa Afrika ya Kusini ambaye anakipiga katika klabu ya Mamelodi Sundowns pamoja na Refilwe Tebogo Tholakele wa Botswana ambaye anakipiga katika klabu ya wanawake ya Mamelodi Sundowns. Tukiachana na tuzo hiyo, basi tuzo ya saba ilikuwa ni ya golikipa bora kwa upande wa wanawake ikienda kwa mwanadada Chiamaka Nnadozie wa nchini Nigeria ambaye anakipiga katika klabu ya Paris FC pale nchini Ufaransa, lakini pia ni golikipa wa timu ya taifa ya wanawake ya nchini Nigeria. Tuzo ya nane ilikuwa ni golikipa bora kwa upande wa wanaume ambaye tuzo hiyo imekwenda kwa Yassine Bounou wa timu ya taifa ya Morocco aliyekulia katika timu ya vijana ya Wydad Casablanca ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Al Hilal ya pale Saudia, inaitwa Ligi ya Matajiri. Basi tukiachana na tuzo hiyo, tuzo nyingine ilikuwa ni ya mchezaji bora wa mwaka kwa upande wa wanawake ambaye tuzo hiyo imekwenda kwa Asisat Oshoala wa timu ya taifa ya Nigeria na ikipiga katika klabu ya wanawake ya Barcelona ya pale nchini Hispania. Tuzo nyingine ilikuwa ni kwa mchezaji bora kwa upande wa wanaume ambao tuzo hii imekwenda kwa Victor Osimhen wa timu ya taifa ya Nigeria na ikipiga katika klabu ya Napoli ya nchini Italy. Wakati huo basi katika kategori ya Interclub Player of the Year kwa upande wa wanaume imekwenda kwa Percy Tau, mwamba huyu ambaye anakipiga katika klabu ya Al Ahly ya nchini Misri, lakini kwa upande wa wanawake imekwenda kwa Fatima Tagnaout wa nchini Morocco. Yes, basi hizo ni baadhi tu ya tuzo ambazo zimetolewa usiku wa Disemba 11 pale katika ardhi ya Uarabu, naizungumzia Marrakesh nchini Morocco. Ulikuwa nami Eric Florence Koba OG Koba Original, na nikukumbushe tu kusubscribe pamoja na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa yoyote ambayo tunaiweka katika channel hii. Uwe na wakati mwema. Bye bye.